Hujambo mwanamichezo popote pale ulipo na karibu tupate kuangazia timu ya Mamelodi Sundowns ambayo imetuma ujumbe kwenye upande wa klabu ya wananchi Yanga, na hii ni baada ya kucheza katika hatua ya robo fainali Yanga Sports Club dhidi ya Mamelodi Sundowns katika hatua ya marudiano raundi ya pili, ambapo Yanga walicheza akiwa ugenini. Mchezo wa kwanza ulianzia hapa katika dimba la Benjamin Mkapa, ambapo hapa walitoka kapa, yani hawakufungana, walitoka sare ya kutokufungana na hatimaye wakagawana pointi moja moja, ambapo tena raundi ya pili wananchi Yanga waliifunga safari yao na kuelekea huko South Africa, yani Afrika Kusini, kwenda kwa kabili katika raundi ya pili Mamelodi Sundowns katika dimba lao, ambapo tunaona mechi ilikuwa ni ngumu kwa pande zote mbili, lakini Yanga walimiliki kabumbu na waliwapelekea moto kwelikweli Mamelodi Sundowns, lakini hatimaye tukaona goli ambalo lilifungwa na Stephane Aziz Ki katika dakika ya 57 lilikataliwa, yani mwamuzi hakwenda hata kuangalia kwenye VAR, hatimaye akapotezea, lakini hatimaye dakika 90 za mchezo zikawa zimemalizika kwa bado hawajafungana, hatimaye mwamuzi akapuliza kipenga na wakaingia kwenye upande wa mikwaju ya penalty. Huko kwenye mikwaju ya penalty huko ndo ndiko hakunaga mwenyewe, hatimaye tukaona Mamelodi Sundowns akashinda kwa mikwaju ya penalty, lakini Yanga wakawa wameondolewa na kuishia katika hatua ya robo finali. Lakini sasa wana Mamelodi Sundowns, uongozi wa Mamelodi Sundowns umetuma salamu zao, wanawahitaji baadhi ya wachezaji kutoka katika upande wa klabu ya Young African, wamevutiwa nao jinsi kiwango kile ambacho waliweza kuonyesha katika mechi hiyo ya marudiano ya raundi ya pili Yanga Sports Club dhidi ya Mamelodi Sundowns. Mchezaji wa kwanza kabisa ambaye amevutiwa naye katika mechi hiyo ni Stephane Aziz Ki, wamevutiwa naye jinsi ambavyo alicheza, jinsi ambavyo aliwapelekea moto katika siku hiyo ya marudiano, jinsi na alivyofunga lile goli, wamevutiwa sana na Stephane Aziz Ki, huyu mchezaji wanamhitaji Mamelodi Sundowns. Lakini mchezaji mwingine ambaye wamevutiwa naye ni Max Nzengeli, mzee wa kuchomekea, huyu naye katika listi ya wachezaji ambao Mamelodi Sundowns wamevutiwa nao ni Max Nzengeli. Lakini mchezaji mwingine ni Yahya Mudathir, naye kwenye orodha yupo katika wachezaji ambao Mamelodi Sundowns wamevutiwa nao, lakini pia wanawahitaji. Yahya Mudathir yupo, lakini mwingine ni Diarra, golikipa mdaka mshale, huyu naye yupo kwenye orodha ya wachezaji ambao wamevutiwa sana na Mamelodi Sundowns, ambao Mamelodi wanatamani sana kuweza kuwasajili katika upande wa klabu yao Mamelodi Sundowns. Lakini mchezaji mwingine ni Ibrahim Bacca Kisiki, beki bora barani Afrika, huyu naye wamevutiwa naye, wanatamani sana kuweza kumsajili. Kwa hiyo Mamelodi Sundowns wametuma salamu zao, wanawahitaji wachezaji hawa. Kilichobakia ni kukaa tu mezani na kuzungumza na uongozi wa Yanga. Unadhani kama Mamelodi Sundowns watafanikiwa kupata wachezaji hawa, unadhani timu yao itakuwa ni bora kiasi gani katika bara la Afrika, barani Afrika? Unadhani Mamelodi Sundowns itakuwa ni timu bora kiasi gani barani Afrika? Lakini kingine pia kwa upande wa Yanga, ikiwa wataruhusu kuweza kuwauza wachezaji hao, unadhani Yanga itapatwa na pigo kubwa kiasi gani ikiwa wataondoka wachezaji hao wenye viwango vya hali ya juu? Unadhani Yanga itapatwa na pigo kubwa kiasi gani? Wewe una maoni gani? Tuma comment yako, tuma maoni yako hapo nasi tutayapitia. Nikukumbushe tu endelea kusubscribe, ku like, ku comment na kushare mbalimbali, ili siku zote uendelee kwa mtu wa kwanza kabisa kufikiwa na habari zetu za kimichezo. Ukifanya hivyo utakuwa umetisha sana. Shukrani.